Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vipindi vile maalum vinavyoletwa kwenu na taasisi ya Wajibu, kongamano la kimataifa la kujadili umuhimu wa uwazi na uwajibikaji kwa nchi za Afrika linaloendelea katika ukumbi huu wa Gran Melia hapa jijini Arusha. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Kongamano hili leo limeingia siku yake ya pili na ya mwisho na ndio linakwenda kumalizika. Mgeni rasmi kwenye kongamano hili leo ni Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko. Tutawaletea basi nini kimeendelea, lakini mtu wa mwisho kuzungumza katika kipindi hiki atakuwa ni yule mkurugenzi mtendaji wa Wajibu Mheshimiwa Ludovick Utouh. Karibuni. Tunaendelea na kipindi hiki maalum cha mkutano wa uwazi na uwajibikaji hapa Melia Hotel Arusha. Na kwa wale ambao mliangalia kipindi cha jana, tulikaribishwa rasmi kwenye kipindi na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mongella. Leo kwenye siku yetu ya pili tunakaribishwa tena Arusha kuendelea siku yetu ya pili ya mkutano na mbunge wa Arusha Mheshimiwa Mrisho Gambo. Labda Mheshimiwa Gambo, kwa kuanzia tu, una lipi la kutueleza kuhusiana na mkutano huu katika kutukaribisha hapa Arusha?
Kwanza kabisa mimi nimefarijika sana kuona maamuzi yamefanyika ya mkutano huu kufanyika kwenye jiji letu la Arusha, kwa sababu sisi kwetu hii ni fursa. Unajua mikutano ikifanyika inasaidia pia kuongeza mzunguko wa kiuchumi. Watatumia kumbi zetu, watakwenda kulala kwenye mahoteli, watapita kununua vitu. Kwa hiyo sisi kwetu ni fursa moja kubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru waandaaji kwa kufanya maamuzi hayo ya kufanyia mkutano kwenye jiji la Arusha. Lakini la pili niwakaribishe sana kwenye jiji la Arusha, jiji la kimataifa, jiji la kitalii, na mada ambayo mnaizungumzia kuhusiana na masuala ya uwazi na uwajibikaji ni masuala muhimu na ni masuala nyeti sana. Na kama mtakumbuka huko siku za nyuma, Rais wa Marekani Barack Obama alishawahi kusema ili nchi za Afrika ziweze kuendelea zinahitaji vitu vikubwa viwili. Zinahitaji taasisi imara na zinahitaji pia mifumo imara. Kwa sababu taasisi zikiwepo imara, mifumo imara, kama kuna kitu kingine chochote tofauti kitatemwa na mfumo ule, kitabaki kile ambacho kinaeleweka. Kwa hiyo nadhani utaratibu huu wa kuzungumzia masuala ya uwazi na uwajibikaji ni utaratibu endelevu, na hasa kwa nchi yetu kama Tanzania tunahitaji kwa kiwango cha juu sana.
Wapenzi watazamaji, mkutano huu wa uwazi na uwajibikaji leo umeingia siku yake ya pili, na mada kuu iliyowasilishwa ya kwanza imewasilishwa na huyu mwanazuoni wa kimataifa kutoka nchini Kenya, Profesa PLO Lumumba. Profesa Lumumba, kwanza karibu Tanzania, na nimekuona umewasilisha mada kuhusiana na COVID-19 kwa upande wa Afrika. Nini kikubwa kwenye mada yako ulichokizungumza in a very brief note?
Jambo ambalo nimeliangazia kuhusu Uviko 19, jinsi mnavyosema hapa Tanzania, au COVID-19, ni ya kwamba tuna jukumu kama nchi za Kiafrika kuhakikisha kwamba tukitekeleza mikakati na harakati za kupambana dhidi ya uviko, tuwe na uwazi na uwajibikaji na tuwe na ushirikiano. Nimependekeza ya kwamba nchi tofauti tofauti katika nchi za Kiafrika zilikuwa na mienendo na mikakati na itifaki tofauti katika eneo la Afrika Mashariki, Afrika Kusini, Afrika Magharibi, Afrika ya Kati na Afrika ya Magharibi. Lakini jambo lililoko ni ya kwamba janga hili ni janga ambalo lazima ipigwe vita ikiwa tunashirikiana, na kushirikiana huko itatuwezesha kuipiga vita. Nimezungumzia tamko lililofanyiwa kule jijini Abuja, Nigeria, ambao nchi za Kiafrika zilikubali ya kwamba zitatumia asilimia isiyopungua 15 kuhakikisha ya kwamba imeboresha sekta ya afya. Na hilo ni jambo ambalo lazima tuliangazie kwa hivi sasa, lao sivyo tutapata athari makubwa. Na vile vile katika utumizi na uagizaji wa bidhaa katika kupiga vita uviko 19. Hili ni swala ambalo nimelizungumzia na ni swala ambalo lazima kipewe kipaumbele ili tupigane dhidi ya uviko 19.
Na la mwisho, una maoni gani kuhusiana na bara la Afrika? Anything about Africa kwa Kiswahili.
Bara letu lazima sasa tuamke. Tusipoamka tutakombolewa tena, tutatawaliwa tena. Ninapozungumza sasa, kuna vita ambavyo vinaendelea katika nchi nyingi za Kiafrika, na vita hivi ni vita ambavyo vingine vinaandaliwa kutoka nje ili tuwe na athari ambazo zitawezesha wenzetu hao Kutumiliki. Tunaona tuko na vita katika nchi ya Ethiopia, nchi ya Sudan, nchi ya Somalia, katika nchi ya Cameroon, katika nchi ya Nigeria na Congo, kuna migogoro na migongano. Kwa hivyo Waafrika lazima tuamke, lazima tugutuke. Tusipoamka basi tutaathirika pakubwa na watatutawala tena.
Asante sana. Asante sana Profesa Lumumba.
Asante sana. Asante sana.
Huyo ni profesa msomi mwanazuoni wa Afrika ambaye ni mshabiki wa umajumui wa Pan-Africanism, Profesa PLO Lumumba kutoka nchini Kenya. Tunaendelea na kipindi hiki cha Uwazi na Uwajibikaji. Pia tumepata bahati ya kongamano hili kuhudhuriwa na Mheshimiwa Waziri Biteko. Atatueleza kidogo tu, kuna mada unawasilisha Mheshimiwa Biteko. Mada yako inahusu nini haswa na labda umuhimu wa uwazi na uwajibikaji ukoje?
Kwanza niseme kwamba nawashukuru sana walioandaa kongamano hili. Kongamano hili ni muhimu sana kwa nchi, lakini kwa wadau wote waliomo kwenye sekta ya madini. Tumepata mwaliko wa kuzungumzia juu ya ushiriki wa sekta binafsi kwenye sekta ya madini na ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, yani PPP kwenye uchimbaji madini. Mada yetu tutaelezea juu ya umuhimu huo na kuonyesha kwamba sekta ya madini ndiyo injini kwa kweli inayokimbiza sekta ya madini pia. Utaona kwamba wachimbaji wakubwa wa madini wengi ni sekta binafsi ambao wanatoka nje ya nchi wanaungana na serikali, na kwa mabadiliko ya sheria tuliyoyafanya ni kwamba serikali kwenye kila mradi mkubwa uliopo ni mbia kwa maana ya kwamba ana 16% za umiliki kabisa. Sio 16% za uendeshaji, ni 16% za umiliki. Hili ndilo jambo kubwa ambalo tukipata nafasi kama hii tunakuja kuambia Watanzania kupitia zaki za kiraia na kuwajulisha kwamba kwa kweli matumizi ya uwajibikaji na uwazi kwenye sekta ya madini ndio ajenda kubwa kwa sasa. Utaona hata mikataba tunayosaini, hatusaini tena mtu binafsi kwenye ofisi, tunasaini hadharani na tunawaambia Watanzania ni jambo gani ndio kwenye mikataba hiyo, na hata usimamizi wenyewe tunasimamia kwa kuwaonyesha Watanzania kwamba tunachosimamia ni hiki na kwa uwazi kabisa. Na kwa kweli mkutano huu ni muhimu kama sekta ya madini, tumeona ni muhimu pia tushiriki, na baada ya kuwa tumealikwa tunaamini itasaidia kujenga uelewa mpana zaidi kwa Watanzania na watu walio nje ya nchi.
Tunaendelea na kipindi hiki maalum cha kipindi cha Uwazi na Uwajibikaji katika huu mkutano wa ITAC, na miongoni mwa watoa mada ni pamoja na mwanadada atanitambulisha jina lake, alafu atasema yeye yuko wapi na ametoa mada gani haswa. Hii unaishika. Yes.
Asante. Mimi naitwa Joyce Nkini-Iwisi, ni mkurugenzi na principal wa mambo ya uchunguzi katika kampuni inaitwa Control Risks. Niko based in South Africa na nimekuja kwa ajili ya kushiriki katika mada mbili. Mada ya kwanza ni mambo ya financial transparency na accountability, ambayo ni mada ambayo inahusu mambo ya kufanya uchunguzi ya financial statements ambazo zinatumika katika ofisi ya CAG pamoja na kwenye sekta za private sector, sekta ya mambo ya na pamoja na CSOs. Mada ya pili ilikuwa ni mada kuhusu accountability kwenye COVID-19 na fedha zilizotumika katika nchi tofauti katika bara la Afrika. Uwajibikaji ni muhimu sana kwa ajili inahitajika tufahamu hela zinavyotumika na services ambazo tumepata kutokana na zile hela ambazo tumepewa, kama ni hela za serikali au hela tumepata katika shirika tofauti. Ni muhimu sana kujua kwamba services zinazotokana na hizo hela, je, kiasi ambacho kimetumika ni kile ambacho tulipokea au kuna mambo ambayo yamehusika na bribery na corruption ambazo zimeingilia kati. Okay, kwenye family level tunaangalia kwenye level ya jamii, kwenye society, kwamba hela zinazolengwa katika kila jamii ambayo services zinakuwa provided, zile hela zikitiririka zikaja chini to the grassroots, lazima ieleweke kwamba hizo distribution ya funds ni distribution ambaye iko in accordance na budget iliyowekwa au ni imechakachuliwa somewhere in between.
Kwa hiyo that is the whole meaning behind mambo ya accountability na transparency.
Asante sana, mimi nakushukuru sana.
Asante. Asante.
Basi wapenzi watazamaji, mimi kwa upande wangu nawasisitizia uwazi katika mambo ya fedha ni muhimu hata kwenye familia. Yaani mathalan wewe mama, hakikisha unajua baba anapata pesa kiasi gani. Kuna wanawake bado hawajui mishahara ya waume zao. Kuna wababa ukiulizwa mshahara wako unakuwa mkali, lakini kama mama utajua baba anapata bei gani, alafu utakuwa na uwezo wa kumfanya awajibike katika hizo fedha ambazo baba anapata, ngapi zinafika nyumbani kusaidia familia. Sisi wanaume ni wazuri sana kwenye kuspend na bila kusema umepata wapi hela. Kwa hiyo ukipata hela huku mke wako hajui, unajikuta ndio una pesa za kupeleka na kwa Fatuma na kwa Mwajuma na kutumbua, alafu huku familia inaangamia. Lakini tukiweza kuwa wakweli na wawazi katika mapato ambayo tunayapata kwa ajili ya familia zetu, basi tutatengeneza Tanzania bora zaidi, kwa sababu zile fedha unazozipata zitafika nyumbani na kuwafikia walengwa. Tunaendelea na kipindi hiki cha umuhimu wa uwazi na uwajibikaji kwenye mambo ya fedha. Watazamaji, mkutano huu pia unahudhuriwa na viongozi wa dini kama ambavyo mliona jana kwenye kipindi kile cha jana tulizungumza na padri wa kanisa Katoliki. Leo tunazungumza na shekhe, mnamuona kabisa kwa mavazi. Utajitambulisha alafu tuambie kidogo ni kipi ambacho umekileta kwenye mkutano huu ama unatoka nacho kwenda kuambia waumini wako.
Asante sana. Kwanza kwa jina naitwa Sheikh Hassan Saidi Chizenga, ni katibu wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa na msemaji wa Mufti. Na hapa tumekuja na tiketi iliyotuleta hapa ni muungano wetu wa dini mbalimbali katika nchi yetu. Tuna taasisi yetu ambayo tunajiunga pamoja, na mwaliko umepita kule na Baba Askofu ambao umemwona jana, mwaliko wako umepitia katika huo umoja, na mimi pia nimepata kwa upande wa Waislamu kutoka BAKWATA nikaja kuhudhuria, na kuna vijana wengi pia wa Kiislamu na wa Kikristo ambao wamehudhuria mkutano huu. Kubwa ni kuweza kubadili tabia zetu, na bahati nzuri mufti wetu amesema jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo ukiangalia hiyo slogan ya Mheshimiwa Mufti inafanana kabisa na hili linalozungumzwa hapa. Kama kuna kitu ambacho nataka niseme, hata pale niliposikia umemuuliza Patrice Lumumba hapa Prof kuhusu nini Afrika ifanye, mimi kwa upande wangu nilikuwa naona kubadili tabia na kubadilika katika uwajibikaji na kubadilika tabia kiujumla ni ndio jambo ambalo lau kama Afrika itafanya itakomboka katika haya matatizo. Unaona, kwa hiyo ni shauri tukae, tuwaze, tuwazue na tuamue kuweza kuzishirikisha dini zetu katika kubadilisha tabia za watu na kujenga uwajibikaji.
Shukran sana. Huyu ni Sheikh Kizenga, mmoja wa wajumbe wa Baraza la Ulama la Baraza la Kiislamu Tanzania BAKWATA. Watazamaji, huu mkutano leo ndio umemalizika rasmi, na licha ya kumalizika rasmi kuna wadau ambao wamejitolea kwa namna moja ama nyingine kuunga mkono taasisi ya Wajibu. Miongoni mwa wadau hawa ni hawa Policy Forum. Mbele yangu hapa ninaye mkurugenzi mtendaji wa Policy Forum Bwana Simkai Kilonzo. Simkai, tueleze kidogo role ya Policy Forum kwenye huu mkutano wa ITAC ni nini hasa?
Okay. Naitwa Simkai Kilonzo, natokea Policy Forum, ndio mkurugenzi mtendaji. Policy Forum ni mtandao wa asasi za kiraia wanaofanya uchechemuzi katika maeneo ya utawala bora na uwajibikaji, hususan utawala bora katika matumizi ya fedha za umma. Sisi kama mtandao wa Azaki tumeshiriki katika mkutano huu au kongamano hii kwa ajili ya kuendeleza jitihada za kuboresha uwajibikaji. Kama unavyofahamu, taasisi ya Wajibu inafanya kazi katika maeneo hayo hayo ambayo Policy Forum inafanya kazi na ni wanachama mojawapo wa mtandao wetu wa Policy Forum. Kwa hiyo katika kuunga jitihada zao tumefika hapa kushiriki katika kongamano hili, lakini pamoja Kujifunza kutoka kwa wadau wengine wa sekta za uwajibikaji na utawala bora ili kuweza pia kuongeza chachu katika jitihada hizi.
Tunaendelea na kipindi hiki cha mwisho cha kongamano la kimataifa la uwazi na uwajibikaji, na tuna mmoja wa watoa mada kwenye kongamano hili, atajitambulisha jina na kututambulisha kidogo mada yake ilihusu nini.
Asante. Kwa majina naitwa Rachel Chagonja, mkurugenzi mtendaji kutoka Haki Rasilimali. Mada ambayo imenileta katika mkutano huu wa ITAC ilikuwa inahusiana na uwazi na uwajibikaji, hasa katika uhusiano ambao upo ama ushirikiano ambao upo sasa hivi katika uwekezaji na serikali pamoja na makampuni binafsi. Katika dhana nzima ya kuhakikisha tuna uwazi na uwajibikaji, I think lengo kubwa ilikuwa ni kuangalia hizi framework mpya, hii miongozo mipya ambayo inasimamia sekta ya madini Tanzania ikoje, tunaionaje, mtazamo wake upi, tunanufaika vipi. Kwa hiyo nimekuja kutoa mada hiyo, na mimi nilijikita sana katika accountability part, uwajibikaji zaidi. Ni kwamba mbali na kwamba kuna nguvu kubwa ambayo imewekwa katika kuhakikisha tunapata hizi uhusiano mpya kati ya serikali, umma pamoja na makampuni binafsi, ni move kubwa tunaipongeza, lakini kuna vitu vya kuangalia. Vitu vya kuangalia, moja ni kama vile upatikanaji wa mapato ambayo yanasadikika yatapatikana. Tunajaribu kuangalia utofauti ya mapato ambayo yalikuwa yanatoka kabla ya ushirikiano huu ama ubia huu na mapato ambayo tutategemea kuyapata baada ya ubia huu kuanzishwa. Kwa kama unavyoona mfano Twiga, zamani walikuwa wanalipa kodi zao ambazo walikuwa wanatakiwa kulipa kisheria, lakini ukija sasa hivi katika mtazamo huu mpya wa Twiga, ni aina gani ya mapato ambayo tunategemea kuyapata na namna gani ya mapato yanatakiwa kusimamiwa ili kuleta manufaa mapana kwa taifa. Kwa kitu ambacho pia tumekuwa tukiangalia pia ni uwazi wa mikataba, ambao kikubwa tumefocus kwamba tunasikia tu kwamba kuna ubia mpya, ubia mpya, lakini hatujajua maudhui ya mikataba ambayo yanaingiwa kwamba yananufaisha nini nchi, mbali na yale ambayo tunayasikia katika magazeti au maredio. Na sisi kama wadau imekuwa ni sauti yetu kwamba kupatikana kwa mikataba inatoa chachu kwa mijadala mipana, sawa, kwamba wapi tunaweza tuka improve ama wapi tunaweza tukapunguza. Hiyo ni moja, lakini vile vile kwa tunaangalia swala la ushiriki wa Tanzania kwamba katika haya mahusiano mapya ambayo tunayo hasa ya Twiga na Tembo, ni lazima tuangalie mzawa ni nani. Tusiende tu kwa ile notion ya kwamba mzawa labda ni kampuni ya Kitanzania, lakini tunataka mzawa mtu mmoja mmoja kama Mtanzania. Tunaposema local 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 content, sawa, ni kitu ambacho inabidi tukiangalie ili kuleta ushiriki mpana wa Tanzania wengi. Nafahamu kwamba kuna taarifa za kuwa kwamba Watanzania wanashiriki ipasavyo, lakini hizi kampuni ambazo zinashiriki ni kampuni zile zile, hazijatoa fursa kwa Watanzania wengine kuweza kushiriki. Kwa hiyo ni lazima kufanyike tafiti za kutosha kuhakikisha Watanzania wale Tanzanians locals wanashiriki ipasavyo katika mnyororo wa thamani. Vitu vingine ambavyo tulikuwa tunaangalia vya mwisho ambavyo ni vya muhimu ni utekelezaji wa sheria. Tunatengeneza sheria nzuri sana, lakini sheria hizi utakuta zingine hazitekelezeki, vifungu havitekelezeki. Ndio maana tunaendelea kufanya mabadiliko siku ya siku. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia sheria ambazo tunazitunga na utekelezaji wake pia inabidi ufuatiliwe.
Watazamaji, mtu wa mwisho kuzungumza naye katika kipindi hiki cha mwisho cha kongamano la kimataifa la uwazi na uwajibikaji ni yule ambaye tulianza naye, Mheshimiwa Ludovick Utouh. Tukija kwako Mheshimiwa Utouh, kwa sababu ndio tulianza na wewe na sasa tumemaliza, cha kwanza hebu tupe kwanza, kuna maazimio gani mmeyatoa?
Ndugu yangu Pasco, kwanza niseme kusema kweli nina kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba kongamano letu la siku mbili limeisha vizuri sana. Kongamano hili lilihudhuriwa na watu 260. Tulikuwa na watu karibu 210,000 waliokuwa physical na watu waliobaki walishiriki kimtandao, na tulikuwa na watu wa kutoka ndani na nje ya nchi. Also tulikuwa na watoa mada wa ndani na nje, akiwepo ndugu yetu na rafiki yetu mkubwa wa Wajibu, Profesa Patrick Lumumba kutoka Kenya. Tumemaliza leo ambapo kwamba Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Madini wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametufungia baada ya ile kongamano kufunguliwa jana na Mheshimiwa John Mongella, Mkuu wa mkoa wa Arusha kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba. Na tumekuja na sisemi ni maazimio, na ni ushauri ambao tumekuja na ushauri wa aina tatu. Kuna ushauri ambao tumesema tutawasilisha serikalini. Kuna ushauri ambao tumesema tutawasilisha kwenye Azaki zizo za nani, Azaki NGOs, na kuna maazimio ambayo tumesema tutayani kwa wananchi, ambayo tutatafuta utaratibu yafike kwa wananchi. Kwenye serikali, kama utakumbuka Pasco, mada kubwa ya hii kongamano letu ilikuwa ni uwazi na uwajibikaji. Unaona eh? Sasa kongamano limeona kwamba serikali ukweli inabidi iwe na taasisi za usimamizi, oversight institutions, ambazo ziwe zina nguvu na zipewe fedha za kutosha kujiendesha, kama kweli tutakuwa na uwazi na uwajibikaji katika usimamizi mzima wa rasilimali za taifa. Kwenye pepa, kwenye mada ya COVID, uviko 19, tumeambiwa na tukapewa takwimu za matumizi mabaya ya pesa za uviko iliyotokea nchi nyingi Afrika. Sasa kwa sababu uviko bado haijaisha, tunayo sisi hapa Tanzania, kusema kweli itabidi tuangalie mifumo yetu ili yaliyokumba wenzetu huko yasije yakatukumba na sisi. Kwa hiyo kuna ushauri huo wa kuangalia mifumo iliyopo ili kwamba isiruhusu moja kwa moja wajanja wakatumia fursa wakatumia pesa za uviko kwa manufaa yao badala ya kuwa kwa kile kilichotarajiwa. Kuhusu Azaki, tumesema kwamba Azaki zina kazi kubwa sana ya kuelimisha umma, ya kuelimisha wananchi waelewe kwamba wao ndio wamiliki wa fedha na rasilimali za taifa, na kwamba kupitia wawakilishi wao waheshimiwa wabunge, basi pale ambapo wanaona hakuna uwazi na uwajibikaji wa kutosha, iwe ni jukumu lao kupiga kelele na kudai hilo, kwa sababu wasije wakafikiria kwamba hawahusiki. Kwa hiyo niseme tu kwamba mapendekezo hayo yote katika hizo sehemu tatu tutayatengeneza vizuri zaidi, tutayawasilisha kwa washiriki wakiafiki, then tutatafuta njia za kufikisha kwa walengwa ili tuangalie ni jinsi gani sisi kama taifa tunaweza kushirikiana katika kuongeza uwazi na uwajibikaji katika rasilimali za taifa.
Asante sana wapenzi watazamaji, na kwa kauli hiyo ya Ludovick Utouh ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Wajibu, kwa niaba ya kampuni yangu ya PPR natoa shukrani za dhati kwenu kutuaminia kuwaletea vipindi hivi, na nyinyi kwa niaba ya timu ya PPR na nyinyi wapenzi watazamaji, tukutane tena kutakapotokea tukio lingine tena kama hili.
Yeah.
Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini. Lakini kitu muhimu zaidi ambacho taasisi ya Wajibu imefanya na Utouh Ludovick ni umuhimu wa uwajibikaji na uwazi, umuhimu wa uwazi na uwajibikaji katika serikali yoyote na katika mambo yoyote na hata ndani ya familia. Yaani tuanze kuwa wawazi, wawajibike na hili ni la kwangu sasa, siwezi kuliingiza huku.
Wajibu
Tulikuwa tunasema kwamba hata wale wamama nyumbani wawe na haki ya kujua vipato vya waume zao, ili baba uweze kukata kona kona kama hamna mtu anaojua pesa zinaenda wapi.
kabisa.
Hilo unaliunga mkono au tutapoteza uhuru wetu sasa?
Naliunga
Mama anajua kila kitu kuhusu wewe.
Pasco, naomba nikuambie kwamba Huwa nasema uwajibikaji sio taasisi wala serikali, uwajibikaji hata sisi majumbani kwetu. Unajua Pascal, wakati mwingine hulka ya mwanadamu, unajua ukiachiwa huru mno, mara nyingi tunafanya vitu vya kijinga na vya ajabu. Sio mbaya mwenzio akajua kipato chako na mkakaa kama kifamilia mkapanga, kwa sababu wewe Pascal, tena mwanamme, si ndio? Tangu mwanzo wa dunia mwanamme aliumbwa yeye ndio kiongozi wa nyumba. Sasa wewe kama kiongozi wa nyumba ni msiri, huisaidii familia Pascal. Tuwe wawazi. Mwambie mkeo, napata hizi mama, naomba hapo 20 ya kunywa.
Na 20 ya kupitishia huku na huku.
Pote rapoti.
Asante sana, nashukuru jamani, asanteni sana.
Thank you. Thank you so much.
Nimeenjoy sana kuweko hapa Arusha kwenye hii kongamano la Wajibu. Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.